Nipitie tu baadhi ya arafa zenu kabla kusikia wimbo huu ama sauti ya Jaro Soja. Naam, kuna vuta nikuvute kati ya shirikisho la soka nchini FKF na waendeshaji ligi KPL, manake kuna barua hapa kutoka katika kwa afisa mkuu mtendaji wa KPL Jack Ogura anasema kwamba debi la mashemeji lazima lichezwe kama ilivyopangwa siku ya Jumamosi tarehe 26 kama sijakosea, katika uga ule wa Bukhungu, na kwamba Harambee Stars haina budi la kuwajumuisha kikosini wachezaji ambao hawatoshiriki katika debi hilo la mashemeji dhidi ya Swaziland. Naam, tumkaribishe basi 001 wa Gor Mahia Jaro Soja.
Kogalo Gor, Gor Mahia, Kogalo e Gor, timbe duto ywak ni Hull City ywak Gor, Gor Mahia, Hull City ywak ni Gor, timbe duto ywak ni. Asante sana Hassan kwa kunialika kwa studio. Ukisikia nikisema Hull City ywak inamaanisha kwamba Hull City walikuwa na wasiwasi kwa sababu ya Gor Mahia. Unajua Gor ni timu kubwa sana. Mimi mwenyewe kama Gor Mahia 001 nimejaribu kumarket Gor sana. Nikitembea kila pahali watu najua hiyo ni Gor. Mtu akiona sura yangu ameona sura ya Gor Kogalo. Nakumbuka tukicheza na Everton kule Dar. Tukiingia Dar, wale wakule waliniambia, "Hey, kamanda wewe tumekuona leo, tumekuona mara mingi kwenye TV bana, lakini hapa si Kenya. Hapa unajua lazima mpigwe. Hapa mtapigwa bao mingi sana." Sasa mimi nilikuwa nashangaa hawa watu najua Gor kweli? Wanaongea kuhusu timu gani? Gor Kogalo ama Gor gani? Na ilifanyika vile tulikuwa tuna expect. Unajua tulikuwa tunacheza na Yanga. Tukatoa. Sasa walikuwa na ile chuki. Unajua kule watu wanapenda kandanda kabisa.
Naam.
Team inatoka Kenya inakuja kutoa Yanga hapa namna gani? Sasa unajua shida hao walikuwa wanafikiria mimi ndio sasa nafanya Gor nafunga. Nikamwambia mimi sifanyi Gor nafunga. Mimi napatia tu players mutisha.
Na Jaro Soja, tuanzie hapa hapo maanake haya mapenzi yako, uhusiano na Gor Mahia yalianza lini? Maanake wewe kila mchuano umekuwa na klabu cha Gor, washinde, washindwe, watoke sare, umekuwa nyuma yao, unawapatia msukumo. Haya mapenzi pengine nyumbani jamaa angependa kujua mapenzi yako, uhusiano wako na Gor Mahia yalianza lini?
Kweli kabisa vile mmesema sana. Gor ishinde ishindwe. Nakumbuka kuna wakati nilienda walikuwa au kufanya vizuri sana na walikuwa wanakuja Kenya. Saa team walishangaa, "Jaro bwana, wewe ndio unakujanga tukishindwa airport." Nilikuwa ni usiku sana peke yako. Nikasema mafans pia watakuja tu. Gor inapendwa na kila mtu.
Pole pole.
So nilianza kusupport Gor nikiwa mdogo. Unajua wakati wa kitambo hatukuwa na TV, hatukuwa na Hassan Juma kuonyesha mpira kwenye TV, tulikuwa nasikiza kwa radio. Na nafurahia kuona kina Jack O Sylvester kama bado wako hai. Hao ndio walikuwa na watangazaji gwiji, walikuwa Hassan Juma wa kitambo. So kuna wakati Gor ilikuwa inacheza na AFC Leopard. Sawa, mashemeji.
Mashemeji lile.
Kwa mashemeji derby. Saa nikaona wazee wamezingira TV, radio. Unajua kitambo Gor, wakati Gor ilikuwa inacheza hakuna mtu alikuwa anaongea hata kidogo.
Ni kusikiza tu.
Na Gor ikishindwa TV inavunjwa bwana. TV mtu unapiga TV teke bwana.
Ati?
Mtu anapiga radio teke bwana. I mean radio. Unakasirika bwana, mbona Gor imeshindwa bwana? Yaani passion. Wazee wa kitambo pia walikuwa na passion kama mimi Jaro Soja. Kwa sababu mimi sipendi Gor ikifungwa naumwa sana.
Unaumwa sana. Jaro Soja, hizi rangi za kijani kibichi, maanake nimeona baadhi ya picha katika mitandao ya kijamii ukiwa na mkeo pia amevaa rangi ya kijani kibichi. Ni shabiki wa Gor Mahia ama ni FC Leopards? Shemeji ama?
Mke wangu, kuna miujiza ilifanyika. Nikakuja kugundua baadaye.
Nikipata mke wangu, after a few days nikagundua kumbe anatoka mahali Gor ilizaliwa. Unajua Gor ni binadamu, ni kama unaweza mtoto uite Jaro Soja. Sasa Gor ni mtu ambaye alikufa kule Ndhiwa Kanyamwa. Sasa tukaita yeye jina ya timu. Kumbe madamu wangu baada ya kujuana after one week ndio sasa tunajuana kamili, akaniambia anatoka Ndhiwa mahali Gor ilizaliwa. Na pia madamu wangu, miujiza ilifanyika, tulipatana, alikuwa amekuja Gor, ilikuwa siku yake ya pili kukuja Gor. Ndio tukapatana kwa study. So nikasema mambo mbili, moja mbili tatu, nikamfurahisha. So tukaanza kuishi na God willing, tuna expect Jaro Soja Junior wiki ambayo inakuja, kama Mungu
Bila shaka, bila shaka.
Mungu amepanga. Yeah.
Tueleze kuhusu haya magwanda. Je, maanake sikukuacha na mambo kama haya bwana. Haya yalitoka wapi tena? Na bendera, hebu songa nyuma kidogo maanake tu watu waone bwana.
Unajua mimi
Imeandikwa nini hii? Watu wa nyumbani wanataka kujua imeandikwa nini.
yeah.
Jaro Soja, hii ni yako bwana, si yangu bwana. Hata labda siruhusiwi kushika.
Yeah, unajua mi hii message iko clear. Unaweza ona imeandikwa Green Army 0 Green Army 001, Jaro Soja. Mimi ndio kama president wa Gor Mahia kwa sababu nime market Gor ambayo na pia nafurahia kwa sababu Wakenya wamefurahia ile kitu tunafanyia Gor Mahia. A good example sasa ni kuna presidential motorcade. Pikipiki kubwa Kijaluo inakaa kama ndege. Watu wanashangaa hii ni ndege ama pikipiki? Nikipita nikitoka kwa nyumba yangu, watu wanawachilia barabara wakiona ni Jaro Soja. Kenyans loves me. Wakenya wananipenda kwa sababu nimewafurahisha, sichokozi mtu. Unajua watu wengi wanafikiria kuona kandanda ni kuchokozana. Kandanda inaleta raha kwa moyo ya mtu. Ndio maana tunataka tuendelee kutangaza Gor ikuwe timu kubwa. Siku moja uliona tukicheza na Everton, juzi tulicheza na Hull. Siku moja tutacheza na Man U ama Chelsea. Na hizi rangi unajua hata madamu wangu, Madam Emma Waga Jura, anaelewa.
Na hii watu saa ngapi?
Akienda kwa soko hizi vitu za kuweka kwa nyumba, anatafuta green ama white. Kwa sababu akileta color boss.
Wasemaje nyumbani mwakula sukuma wiki sana, maanake ndio kijani kibichi.
Ya sukuma tunakula sana kwa sababu sukuma ni green. Hatuwezi kosa, okay,
Hakuna nyama
tunakula nyama lakini hatuwezi kula chakula bila sukuma kwa sababu lazima green ikuwe hapo.
bila sukuma.
Kwa hivyo kama nyama sio green ama kuku si green, sukuma inafanya inakuwa green. Siwezi kula chakula bila sukuma. Lazima sukuma ikuwe kando yake ama mboga ya green.
Wazungumzaje kuhusu shemeji zenu AFC Leopards?
Ya FC Leopards masemeji tunapendana.
Mapenzi nao je?
Kuna watu wanafikiria vibaya. Kuna watu wanafikiria Gor ikicheza na FC hiyo ni vita. Hapana. Tunataka tumalize hii kitu ambayo iko kwa akili ya watu wengine. Niliona juzi ilifaa tucheze na masemeji kule Kakamega Bukhungu Stadium. Na hiyo ni mzuri kwa sababu wale ambao wako kule ambao hawezi kuja jijini Nairobi wangependa kuona Gor Mahia wakicheza, wangependa kuona FC wakicheza ili tukue tukipendana. Lakini nimeona Football Kenya Football Federation President amebadilisha, ni kama tutacheza nao Kasarani after baada ya game ya Harambee. Watu wa Gor tuko wengi sana na nimefurahia kwa sababu leo nilikutana na Akelo Gwela. Unajua Akelo Gwela?
Akelo Gwela.
Ule wa amesimamia idara ya hizi mambo ya walimu. Akaniambia, Jaro, nilikuona ukisafiri kule Dar es Salaam na gari na huku ni mbali sana. Na we umetangaza, mimi nikakuona nimeona Gor Mahia. Saa yote Gor ikienda away nitakusimamia air ticket. So atakuwa akiniweka kwa ndege nikienda kuona mpira.
Safi.
Yeah.
Mpenzi mtazamaji, nitapitia jumbe zenu manake bado niko na Jaro Soja kama kwa dakika kama mbili tatu, lakini tuangalie NBA ambapo Golden State Warriors ilitoa ushindi wa vikapu mia